Tuishi, tulia tuishi, tulia tuishi, tulia.
Mke wangu. Mimi bwana, muda naona umefika hapa. Ngoja kwa niende road kwa nikafanya mazingira. Si unajua tena tukapambane bwana. Maana si unajua muda umgoji mtu. Kwa baadaye kipenzi.
Mume wangu. Sasa ndo unaniachaje? Mbona hujaniaga ipasavyo?
Mambo mengi mke wangu.
Toa bana, acha masiara. Sasa hii buku mimi nafanya nini? Au ni ya chai au ndo siku nzima sijakuelewa.
Ona mapenzi, mapenzi, mapenzi noma. Mapenzi yamemfanya sister kaacha kusoma. Ona mapenzi sio siri yanaharibu vijana. Mapenzi yamenifanya mimi siongei na mama. Yani sio siri yanauma vibaya. Mapenzi yanafanya bosi akaacha. Iko zaidi mapenzi mabaya. Naweza ukafanya mtu akapagaa.
Oya Jumbe.
Oya vipi mwanetu?
Ah, mzee Pazi. Kule unaonekana za asili mzee wangu, ulikuwa unafanya kitu gani mzee? Au mzee unataka kumtengeneza nani baba? Eh? Mzee Pazi.
Yanakuhusu wewe, yanakuhusu wewe. Achana na mimi. Sio kupata habari zangu.
Ah, mzee Pazi.
Mtoto angalia mtoto wewe. Maisha mawazo mtoto, angalia mtoto wewe.
Mzee tawanga wewe.
Angalia mtoto wewe.
Wewe wanga mzee wewe.
Mtoto angalia mtoto wewe.
Acha uchawi mzee wewe. Nimekukomesha mzee.
Mke wangu sikiliza. Hii chukua. Hii utakunywa chai. Mimi naenda mihangaikoni narudi. Sawa? Nikisharudi kila kitu mchana kitakuwa sawa. Wewe chukua ibuku. Si unajua kwa hali baba yenyewe hali mbaya kishenzi, hali ngumu kipenzi.
Hali ngumu. Unarudi nyumbani saa 7 za usiku, si uache hiyo kazi. Unaniambia hali ngumu, unanipa buku. Acha masiara bana, hiyo buku hapana.
Karunde, hebu nielewe mke wangu basi. Wewe chukua ibuku, mimi narudi. Sawa? Chukua basi.
Sasa mimi naichukua vipi tu? Unajua humo ndani hamna kila kitu. Sio gesi wala mkaa, naifanyia nini? Sijala. Siwezi bana.
Nisikilize mke wangu.
Hapa ni mwendo wa kunywa pombe mpaka kieleweke, asisikiache mtu wala usinywe pombe ukanoke. Waiter, waletea kama walivyo, leta pombe, leta pombe. Basi basi, samahani shemeji, gawa pombe. Yaani mimi wakati niko kule machimboni nilikuwa napambana na simba. Nimekuja hapa nikaona sio mbaya, nikamsalimia mjomba wangu ule posta, ile sanamu pale ni mjomba wangu ule, enzi zake za upalani ndio ilikuwa pale, akawekwa pale posta. Na mimi najua kucheza mziki vibaya, yaani nacheza mziki mpaka dunia inanielewa. Au niwaonyeshe? Niwaonyeshe singine. Hey, umeona ngoma hiyo? Kiuno kanyigu. Ngoja nipate rejesho kidogo.
Katika oda za pale mshalipa pale.
Wewe usiwe na wasiwasi. Eti ana wasiwasi, anauliza maswali.
Huyu hajalipata moja.
Basi zinatosha.
Leta mzigo.
Maliza mzigo. Maliza mzigo, niache mzigo. Wewe acha kuonesha mapenzi hapo. Mgonjwa nini? Kwani mimi sioni wewe?
Alafu wewe tuheshimiane wewe. Tuheshimiane mbwa.
Mbwa babu yako.
Majogo, naomba pesa yangu ya vinywaji.
Maokoto.
Uone au vipi?
Nini?
Wewe si mwanetu?
Mimi mambo yenu nishachaga kitambo yani. Alafu nyinyi watoto nyinyi kavu sana wanangu.
Huo ushamba.
Wewe kwani kawaje mchizi, mbona tofauti na zamani nini?
Mwanangu mimi mwenyewe hata sijui. Sema mimi kuna kitu nahisi mwanangu.
Kuna uchawi gani labda, yani kuna mishe gani mlifanya au mmezinguana labda nini?
Huyu mwamba kuna siku mimi alinipeleka kwa meneja.
Wewe chukua ibuku. Nisikilize kipenzi. Chukua ibuku, kunywa chai. Sawa. Mimi baadaye narudi, nipe masaa mawili tu yanatosha. Sawa kipenzi, chukua ibuku. Kila kitu mchana kitakuwa sawa kipenzi, usijali.
Hali ni ngumu kweli tu, lakini buku kweli, buku mimi inanitosha.
Simu kwamba nitarekebisha mke wangu, lakini sio hivyo bwana kipenzi. Chukua bwana baby. Chukua kipenzi chako. Poa baby, basi baadaye. Sawa.
Lakini kuwa makini. Nakwambia hivyo kwa sababu najua kabisa una akili ya kusahau, sijuaga makusudi, unakumbuka Ustaz Jamali alivyotuambia. Kwa maana hiyo nikisikia au nikakushuhudia kwa macho yangu mawili, utakuta kweupe. Najua una hilo tatizo, ushamaliza.
Usijali mke wangu, hilo nishalimaliza, liko sawa kabisa. Sawa kipenzi. Baadaye nakupenda.
Kuna shida, si hela tu. Hela inatoka hapa ndo kwa Doni.
Toa hela.
Ubaya usio kamalizia ubaya ubwela.
Atoe hela huyo.
We shemeji. Alafu mambo ya mapenzi hapa.
Tulia baby. Wewe acha ngumu
Leo kitumbua kimeingia mchanga. Hakuna nyie hela yangu amechukua nani hapa ujue?
kuuliza tu.
Hela nilikuwa nayo mama muuza. Hela nilikuwa nayo.
Majogo, umeona hii sura?
Naiona.
Hii ni sura ya kazi, umenielewa?
Mimi najua.
Hii biashara ndio inaonekana mjini.
Alafu kwa nini unanenepa mfanyakazi anakonda, wewe unamnyonya mshahara wewe.
Sijui umenielewa? Hayo hayo tuachie sisi wenyewe.
Eh?
Hii raundi yote uliotoa bado haijalipwa. Naiomba hiyo pesa.
Sawa, hiyo inalipa. Kwani kuna shida gani?
Atoa hela basi.
Jamani, nini hela yangu kachukua nani? Mimi nilikuwa na hela yangu hapa mibarani.
Unaelewa mwanangu? Yeah. Sasa tulipofika kule, meneja yule akanipa mimi nafasi ya kuimba.
Ni kama tulivyoongea mwanangu.
Ndio.
Na umeniambia kabisa kuna fursa iko wazi. Kikubwa ni uwezo wetu tu.
Yeah. Kabisa.
Kwa mwanangu unamuona huyo?
Yeah.
Mwanangu anaimba kino. Sasa naye imebidi nije naye mwanangu.
Okay.
Kwa hapo mimi nakusikiliza wewe tu.
Bwana, mimi nakuamini wewe. Si ndio? Na nilikwambia toka majuzi, si ndio? Smart Africa wanatafuta wasanii wa Singeli, sawa? Kwa hiyo kama mmemleta mjamaa unaamini kabisa anajua, si ndio? Basi poa. Mimi nataka apite kwanza kwenye hii beat. Sawa? Uko tayari?
Na mimi niko tayari brother.
Fresh.
Na beat ndio hiyo eh?
Ndio.
Au nyama. Ai mama. Tulia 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 tuishi na hii. Tulia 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 tuishi na. Tulia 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 tuishi. Tulia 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 tuishi. Wauni alfajiri na mapema nimeamka na afya njema, namshukuru Mungu kwa kunipa uzima. Naenda kwenye shughuli zangu huku namwomba salama. Natoka nyumbani nayaga familia yangu kwamba nitarudi jioni kama kipenda Mungu wangu. Mimi ni mwanadamu tofauti na wanyama, nimejaliwa fahamu, nikiwa naitambua siku yangu ya kuzaliwa, ila siwezi kujua siku nitaponyakuliwa. Ni Mungu mwenyewe yale anayopanga yeye, sivyo unavyotaka wewe.
Basi basi basi.
Mimi pesa yangu leo wewe utaitoa.
Sawa.
Najua hunijui ila leo utanijua. Naomba pesa yangu.
Amekuwa sasa mama, si anaongeleka.
Yanaongeleka wapi? Naomba pesa yangu Majogo. Nakujua vizuri sana. Wewe mimi nakujua vizuri sana ni mkorofi. Unaenda kunywa vinywaji alafu pesa kulipa ni mtata.
Hebu munamuelewa?
Leo naomba pesa yangu Majogo. Alafu isitoshe mimi naona hata nguo nzito. Naomba pesa yangu Majogo.
Mama.
Naomba pesa yangu. Toa hela Majogo.
Sawa.
Naomba hela yangu. Toa hela.
Sawa.
Toa, unayo hela una?
Mama, yanaongeleka lakini.
Toa hela Majogo, usinitanie. Mimi muongeze.
Bwana.
Unajua chingine nazingua sana. Kwani nini kwani? Bebe, kwa nini hapo? Kwa nini kwa? Unajua mama shoko msala. Mimi naondoka bebe. Mimi naondoka.
Bantu.
Niache hapa na baadaye. Wewe shoko msala. Mimi wewe naondoke bana.
Mau.
Mimi baadaye tunaonana.
Umesikia?
Sasa sikia. Hii beat najua mpya, si ndio?
Shida mwanangu.
Jaribu kwanza kupita kwenye beat, mimi nakubali.
Mimi.
Yeah. Pita kwanza huko mwanangu.
Yaani mimi
Pita huko mwanangu, unashindwaje?
Kwenye beat. Fresh.
Tezetu.
Kamenda, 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 kamenda. Aiwe. Kame.
Nini sasa?
Piga ile ngoma kwa mtoto mzuri ile.
Bwana memba fresh tu mwanangu na anazingua.
Unaniangusha babu. Umemsikia alivyoimba lakini jamaa?
Hivyo vitu umevisikia mimi nilivyovipiga mwanangu.
Si umemleta wewe lakini. Mbona naimba kukuzidi?
Hizo ganzi mwanangu nazingua.
Basi sawa, nakupa nafasi hii hapa ya mwisho. Pita tena mwanangu. Pia nitakupigia simu baadaye mwanangu, tutaongea vizuri. Au unasemaje?
Wewe miusho.
Wewe si mwanangu?
Ah, wewe leo unazingua. Wewe meneja, mimi fiki meneja wa maana, meneja utakuwa wewe bana.
Babu, leo haupo kwenye mudu unaonekana kabisa mwanangu.
Tu mwenyewe. Wewe unaniosha tu mwanangu, umekaa kama afande sere meneja. Oh, twenzetu bana.
Oya, kwa hiyo mwanangu tuamshe.
Ah, aisha nzingo twenzetu bana.
Sikia, sikia mwanangu.
Yeah.
Mge namba yako.
Oa, kwaona msaliti mwanangu.
Andika namba yangu, andika namba yangu.
Mwanangu nisubiri nakuja, nisubiri nakuja mwanangu chapu.
Andika namba yangu.
Wewe afande sere tu atakwambia
Wewe nini, tulia, acha mapepe bwana.
wewe mshamba tu meneja utakuwa wewe bana.
Andika namba yangu baadaye nitakupigia simu.
Chola.
Yeah.
La, basi ndio hivyo brother bwana.
Nipigie mwanangu.
Sio tunataka support wadogo zako brother bwana.
Au vipi usiwaze, wewe nipigie simu, tutamaliza baadaye.
Tusimamie bro bwana. Hiyo ipo WhatsApp pia.
Yeah.
Haina noma bro. Pamoja brother.
Poa poa. Nipigie simu mwanangu, hamna noma.
Haina noma brother.
Usiache kunipigia.
Ah, lazima nikucheki. Lazima nikucheki brother.
Poa. Kinyamwezi yangu.
Ah, ndo chanzo cho mwanangu.
Basi tangia siku hiyo mwanangu, minuno.
Yeah. Na kuvimbia yani.
Hey.
Du. Ila mshua si yupo?
Sema yupo. Mshua yupo. Alafu inaonekana mshua kweli. Unajua meneja mazingira yake jinsi alivyo.
Yeah, na nia ile of course.
Kibopa yani. Kajaa yani. Sasa sikiza mwanangu Dewizo. Mimi nataka nikupange mchongo.
Pange mwanangu.
Kuna siku nitakupeleka kwa mshua. Nitakukutanisha naye. Unaelewa vizuri?
Siku leo siku jue.
Unataka tuendelee?
Kumbe nini? Siku na siku leo siku pia nafaa.
Acha tamaa sasa.
Eh.
Vitu vinaenda mdogo mdogo, sio unakurupuka tu.
Una
Mimi ndo nakupanga, mimi si nakupa mazingira, wewe tulia.
yeah.
Kuna siku moja mimi nitakupanga, nitakwambia bwana tuondoke mpaka kwa mshua.
Yeah.
Ila sasa tukifika pale usifanye utumbo kama aliofanya yule jamaa.
Yeah.
Sio unanielewa vizuri?
Asikuangushi mwanangu. Si unajua show zangu mwenyewe.
Hivyo.
Yeah.
Alafu kingine usije ukaimba sana mwisho wa siku ukanifanyia tukio kama mimi nililomfanyia yule jamaa.
Unaogopa kufunikwa yani.
Na mimi nitakununia.
Nimetengeneza fikira ulimwengu mzuri namna hii, kumbe dunia ni zulia na kanyagwa maumivu siyasikii. Tulia, tulia, tulia mume tuishi, acha kutangatanga vizuri haviishi. Mchele ni ule ule, tofauti ni mapishi. Tulia, tulia, tulia mume tuishi.